Mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans mpaka sasa wamecheza michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC. Wa kwanza ulikuwa dhidi ya KMC Kino Boys na wa pili ni dhidi ya JKT Tanzania, na yote hiyo ushindi upatikana wa goli 5 kwa dakika 90. Kwa mechi mbili Young Africans wamefunga idadi ya magoli 10. Niko hapa na coach Dalton Mgala, tuzungumze juu ya hilo kiufundi. Yanga iliyo chini ya kocha Miguel Gamondi inachezaje? Ni uhatari upi wako nao kiwanjani? Wanatengeneza vipi nafasi na uwezo wao kutumia nafasi ni mkubwa kiasi gani? Nani ni nyota, nani ni ufunguo kuhakikisha Yanga inapata magoli mengi na nafasi nyingi wanazitumia kama ambavyo wamefanya kwa michezo yao miwili ya Ligi Kuu ya NBC. Naitwa Diego, picha na kupa Tito, Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa sana na Toshikago ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Thailand, kutoka Malaysia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Vunja Bei pia tuko nao kwa Dar es Salaam unawapata Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio na mikoa mingine nje ya Dar es Salaam pia wanapatikana. Niko na Coach Dalton Mgala hapa, tunazungumza mengi ya kiufundi ambayo natamani kusikia, kufahamu kuhusu ubora wa kikosi cha Yanga kwenye kutumia nafasi na kufunga magoli kama walivyofanya michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC waliocheza msimu huu. Karibu sana tuzungumze na Coach Dalton. Coach, hali yako?
Niko vizuri kabisa Diego.
Heri.
Safi Diego, za siku.
Salama sana.
Uko vizuri? Potea bana.
Nipo kwenye wanasema mahadhi ya karafuu ndoko nilikuwa tusemeje, nilikuwa
Potea kabisa. Yeah. Ulikuwa umejificha.
nimejificha, nimepotelea, nimepotezwa.
Kama ulikuwa umejificha kwa heri, sio vibaya.
Sawa sawa.
Yeah, sio vibaya.
Lazima iwe kwa heri.
Yeah, jambo jema sana.
Sawa.
Yeah.
Kocha, tumewatazama Yanga. Mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya KMC, ushindi wa goli 5. Mchezo wa pili dhidi ya JKT Tanzania, ushindi wa goli 5. Hii inatafsiri nini? Uwezo wao wa kutumia nafasi ni mkubwa kweli kweli. Kiufundi, wana michezo wanatamani kufahamu Yanga wachezaji wanatengeneza vipi nafasi, nini nguvu yao hasa kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia.
Tunaweza tukazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza tunaweza tukazungumzia zile principles za kuattack ambazo mwalimu Miguel Gamondi nafikiri sasa hivi ameanza kutengeneza mazingira ambayo wachezaji wa Young Africa wanaendelea kutafsiri zile principles zote. Tuna principle namba moja ambayo tunasema ni penetration. Tuna principle namba mbili ambayo tunasema ni support. Tuna principle namba tatu ambayo tunasema ni width, kwa maana kucheza kwenye kupitia maeneo ya pembeni, kwa kitaalamu tunasema ku overload. Kwa maana wanao overload mara nyingi tunasema ni hawa fullback au wingback wa kulia Yao Kouassi pamoja na Kibabage siku hizi. Lomalisa amekuwa in and out, pengine inawezekana mwalimu Miguel Gamondi anajua nini ambacho anachokifanya. Lakini pia kwenye ya mwisho kabisa ambayo tunasema ni improvisation. Improvisation ndio tunasema ndio kuelekea amini kufanya finishing. Sasa katika hizo principles zote ambazo tunazitaja, Young Africa msimu uliopita kwa kuna eneo ambalo maeneo mawili ambayo walikuwa wanafanikiwa sana yalikuwa ni kwenye width, kwa maana kucheza kupita pembeni. Msimu uliopita kulikuwa pia kwa Juma Shaban pamoja na upande wa kulia ambao alikuwa anacheza Lomalisa Mutambala. Sasa kwenye hiyo width walikuwa wanafanikiwa sana. Kwenye improvisation walikuwa wanamtegemea mara nyingi mchezaji mmoja ndiyo alikuwa ni key player katika ile eneo kwenye finishing ambaye alikuwa ni Fiston Kalala Mayele kwenye hilo eneo. Sasa siku hizi kuna maeneo mawili ambayo mwalimu Miguel Gamondi amefanikiwa sana kwenye support, lakini pia na penetration. Kuna wachezaji wawili ambao wanatumika sana katika haya maeneo ambapo kuna Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Hawa ni aina ya wachezaji ambao mara nyingi timu ikiwa ikigain possession ndio wachezaji wawili ambao huwa wanahusika. Na mwalimu Miguel Gamondi anawapanga hawa wawili akiwa anajua kwamba moja, wana ufanisi sana mguuni kwa maana ya technical, lakini pia eneo la pili kwenye tactical awareness wako vizuri sana. Eneo lingine zaidi ambalo wale watu wawili wamejaliwa, wale wachezaji wawili ambao wamejaliwa sana ni pamoja na kwenye game intelligence, kwa maana ya kuanticipate au kukisia Yale maeneo ambayo au tunasema zile gaps, kwamba wale defenders wa timu pinzani wanapokuwa wamepoteza mpira mara nyingi huwa hawakai kwenye shape sahihi ya kuzuia. Kwa hiyo unakuta wao Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Aziz Ki, wale ndio wanaohusika zaidi katika hayo maeneo, kwa maana ku break through the line, kwa maana kuvunja ule mstari wa katikati, kwa sababu kwenye defending timu zinapokuwa kwenye low block, especially timu pinzani, mara nyingi watu tunasema kuna mistari mitatu. Kuna first line of defense, kuna second line na third line. Katika hii mistari mitatu, maana yake kuna mstari wa kwanza, Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli ndio wachezaji ambao huwa wanahusika. Na ili uweze kuvunja huo mstari kuna kitu kinaitwa wall pass, kwa maana kupiga pasi ya ukuta, ambapo katika hiyo pass tunasema kuna weight of the pass, kwa maana ule uzito wa ile pass. Sasa Maxi Mpia Nzengeli ni aina ya wachezaji ambao mara nyingi katika hizo principles nilizozitaja kwenye maeneo mawili, kwa maana ya penetration na support, amekuwa yuko effective sana. That's why unaona Young Africa katika mechi mbili wamefunga magoli 10. Hii ni tafsiri kwamba mwalimu Miguel Gamondi haitegemei mchezaji mmoja kuscore. Hamtegemei Hafiz Nkonkoni wala hamtegemei Maxi Mpia Nzengeli peke yake. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo nafikiri katika hii michezo miwili pengine wachezaji, kwanza kabisa kitu ambacho kilichofanikiwa especially kwa Young Africa ni ile recruitment iliyofanyika, kwa maana ya scouting iliyofanyika ya kumpata Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Hawa ni wachezaji wawili ambao wamekuja kuongeza kitu kikubwa sana, pamoja na Pacome ambaye pengine amekuwa ni in and out, amekuwa haanzi kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri kazi kubwa sana iliyobaki kwa wachezaji ni hiyo consistency, kwa maana kuendelea kuwa na uwezo wa kutafsiri mbinu, kwa maana hizo mbinu za mwalimu kwamba timu ikiwa na mpira na isipokuwa na mpira. Katika hizi nyakati mbili, kitu kingine ambacho Young Africa ambacho walichokiongeza pia ni pamoja na kwenye eneo la pressing. Kwenye pressing tunasema kuna vitu viwili, tuna pressing trigger na tuna pressing traps. Pressing trigger tunazungumzia ule mtego wa timu inayo attack. Young Africa ambao wakifanya sana kwamba timu inayo attack mara nyingi huwa inatengeneza huo mtego kwa maana ya kuwatengenezea mazingira wa ile timu yenye mpira iweze kufanya makosa, and then wa Young Africa wanakuwa na win, wana gain possession haraka, wanaenda wanafanya counter attack kwa haraka. Kwa hiyo katika hilo eneo kwenye pressing trap tena, maana yake wanatengeneza mazingira ambayo Young Africa, I mean timu ile yenye mpira inapokuwa inafanya build up kuanzia nyuma. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira, mara nyingi anakuwa anaonekana Aziz Ki, lakini pia Hafiz Nkonkoni wakati mwingine anakuwa anasimama, na wakati mwingine unamuona Maxi Mpia Nzengeli, au wakati mwingine anasimama Clement Mzize. Sasa katika haya mazingira mwalimu Miguel Gamondi amekuwa akifanikiwa mara nyingi sana. Jana mchezo jana, kama unakumbuka goli la pili, utakumbuka goli la mwisho kabisa, goli la tano ambalo lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Mistake imetokea, Young Africa wamepiga pasi za haraka kabisa, kwa maana kupiga kufanya tuna kitu tunakiita tunaita kwenye passing tunasema huwa kuna kitu tunakiita tunasema kuna wall pass hiyo ambayo nilizungumza, lakini pia katika hiyo wall pass maana yake ni wachezaji wawili mpaka watatu wakati mwingine. Kwa hiyo timu ikiwa kwenye nje ya umiliki wa mpira ikichelewa kuregain possession mara nyingi huwa inakuwa ni changamoto. Eneo la mwisho ambalo Young Africa wameongeza zaidi ni kwenye positioning.
Positional play hapo.
Kwenye position tunazungumzia kukaa katika maeneo sahihi ambayo timu ikiwa inashambulia na ikiwa inashambuliwa inakuwa rahisi sana kuweza kuregain possession na kupossess huo mpira kwa haraka.
Sawa, nimepata cha kuuliza hapo hapo. Nimekatisha position. Kuna tofauti gani kati ya position na positional play ama ni kitu kimoja? Huwa inaleta utata sana hii kwa wanamichezo.
Okay, position ni mimi kusimama katika eneo sahihi. Yaani nikiwa nimesimama hivi kwenye position yangu, maana yake let's say kama ni namba ni defensive midfielder, kama ni namba 6. Kwa hiyo maana yake mimi niko nyuma ya kama tukiwa tuna attack, timu ikiwa na attack, maana yake niko nyuma ya attacking midfielder kwa maana ya yule namba 8. Hapo niko kwenye position sahihi. Kwa hiyo kwenye position play tunasema sasa ni kukaa kwenye shape sahihi, kwenye nafasi sahihi. Naomba nieleweke. Maana yangu ninachozungumza ni kwamba position play maana yake body posture yangu, yani mwili wangu muda wote Unakuwa katika shape ambayo mpira ukija katika eneo lolote lile, manake mimi naweza nikacheza na I have to be on toes, lazima muda wote niwe on toes, kwa maana kuwa tayari kucheza huo mpira. Yeah.
Tutoe mfano kwa wanamichezo. Mfano mzuri kabisa labda kwa ambaye atakuwa haelewi. Position ni kukaa sehemu sahihi.
Yes.
Yaani kama mimi na wewe hivi tuko kwenye position.
Yeah, tuko kwenye position.
Alafu position play
Position play ni kucheza kwa nafasi sahihi.
Lazima wewe umekaa upande hivi kwa ajili ya kureceive mpira.
Yes. Yeah, yani lazima ukae kwenye, tunasema kuna body posture au body shape yako iwe katika umbo ambalo inakuwa rahisi kupiga pasi ya aina yoyote au kufanya first touch ya aina yoyote. Yeah.
Sawa, ukikaa hivi ama ukikaa hivi, position ipi ni rahisi kupokea mpira?
Yeah. Okay, inategemea.
First touch, yani upokee afu uondoke.
Okay, inategemea mfano goli langu naenda kwa attack kwenye goli liko upande gani. Kwa mfano, goli liko huku. Kama mpira pia kuna vitu viwili inategemea pia goli liko wapi na opponent yuko wapi na mpira unatokea wapi. Kwa mfano, kama mpira unatokea huku na opponent mimi yani anayenikaba mimi defender let's say wa timu pinzani yuko nyuma, yuko huku. Kwa mimi body posture yangu naweza nikasimama hivi kwa sababu tayari maybe teammate wangu wako huku na goli liko huku. Haina haja kukaa huku kwa sababu tayari nakuwa narudi kwenye goli langu. Kwa hiyo maana yake ninachokifanya ni kumpush defender away maybe.
Au unaweza kumpa mgongo labda.
Yes, it's okay. Na unaweza kumpa konga akakaa njiani na then nafanya first touch yangu naondoka. Yeah.
Sawa. Tumalizie. Kati ya hivyo ni kipi ambacho Yanga wako bora sana kwa sasa?
Ni maeneo yote mawili. Position play na kwenye position play ni position play lakini pia na hiyo position. Maeneo yote yako sahihi, lakini eneo ambalo wako bora zaidi kwenye hiyo position play ambayo tunasema lazima kutengeneza triangle. Mara nyingi Young Africa wakiwa na attack wanatengeneza triangle kama pembe tatu au wakati mwingine ile inakuwa ni diamond shape. Kwa maana ya diamond shape nazungumzia mchezaji mmoja mbele, kulia na kushoto na mwingine nyuma. Kwa katika haya maeneo maana yake tunaweza tukaipata hata triangle hata mbili tatu. Kwa hiyo Young Africa kwenye position play na kwenye uwanja mazoezi naamini kabisa hata mwalimu anakuwa anafanya hata hiyo rondo, ndio hiyo position play sasa ambayo tunaweza tukaongeza.
Rondo ile wanaweka duara, wanapiga pasi, mtu anasafa.
Rondo inaweza ikawa 4v4 plus 2 au 4v3 plus 2, inategemea na mwalimu anataka nini. Kwa mara nyingi anakuwa anataka timu iwe na uwezo wa kumiliki mpira katika eneo dogo, katika nafasi ndogo na kwa haraka na kwa kufanya maamuzi sahihi. Yeah.
Sawa. Tumalize kwa hii. Wapinzani wanapata wapi ugumu kuizuia Yanga ikiwa inashambulia?
Okay, Young Africa ikiwa inashambulia, changamoto ambayo kwanza kabisa mara nyingi katika hizi mechi mbili nilizotazama, wanao defend, timu zinazo defend KMC ya mechi iliyopita, lakini pia na mechi iliyochezwa jana ya JKT Tanzania, ni shida iko moja. Kwenye build up mara nyingi tunasema kama timu, kama wachezaji wako hawako bora technically, kwa maana ufundi mguuni, kama hawako smart, it's better usianze nyuma. Lakini mara nyingi tumeona defenders wa KMC pamoja na JKT Tanzania wamekuwa wakilazimisha, lakini mwisho wa siku wanakutana na mtego ambao Young Africa ameshautega.
Wao wanaanzia nyuma.
Kwa hiyo sasa hizi timu mbili zote zilizocheza na Young Africa wana changamoto moja, kwa maana ya moja kukaa kwenye position sahihi, lakini pia na hiyo position play. Kwa hiyo kwenye pressing na hiyo position pamoja na position play ni vitu vitatu ambavyo mara nyingi timu zimekuwa zikipata changamoto, lakini kikubwa zaidi huwa ni hizo moment nne ambazo timu zote zimekuwa zikistruggle, kwa maana ya defensive organization na offensive organization, lakini pia transition to defend to attack na transition to attack to defend. Kwa katika hayo yote maeneo, kama tumeupata mpira tunataka tufanye nini, tumeukosa mpira tunataka tufanye nini, tunataka tuzuie katika shape ambayo ni sahihi. It's whether inaweza kaa kwenye low block, tunataka tukae kwenye eneo gani, kwenye mid block tunataka tukae kwenye eneo gani, kwenye high block tunataka tukae kwenye moment gani. Kwa katika haya maeneo yote position ni kitu cha muhimu sana kwenye mpira wa miguu.
Sawa. Kocha, nikushukuru sana kwa wakati wako. Binafsi nimepata darasa huru hapa, nimejifunza.
Yeah.
Hata ambaye ametazama tangu tumeanza mpaka tunatamatisha hivi atakuwa pia ameokota jambo.
Yeah, shukran sana, karibu.
Ila nimependa hii.
Hii tutazungumza.
Hamna tabu.
Yanazungumzika lakini.
Yanazungumzika.
Sawa.
Zipo nyingi.
Naitwa zipo nyingi. Naitwa Diego, picha na kupatito. Tumezungumza na Coach Dalton Mgala hapa tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Tumeizungumza Young Africans kwa namna wanavyoshambulia, ubora wao uko wapi wakiwa kiwanjani, kipi hasa wanaweza kufanya kwa ubora, nafasi wanazozitengeneza na uwezo wao kutumia nafasi ambazo huwa wanazitengeneza. Kwa michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC dhidi ya KMC mchezo wa kwanza, mchezo wa pili dhidi ya JKT Tanzania, yote imeisha kwa 5-5. Umesikia ubora wao hapa, siri ya nyuma ya pazia kocha ametueleza kiufundi. Sina la ziada, nikushukuru sana ambao umenifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Asante na kwaheri. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Bye.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.